Juzi Mwanza mtu kampiga risasi mtu, cheki age zao,
Yes.
Nilikuwa nakuja hapo hapo.
Mm.
Yes, yani huko huko.
Yeah.
Aha.
cheki umri wao.
Mm.
Aliyeuawa miaka haijafika 30.
Miaka 28,
Mm.
37.
28 kwa 37.
Yes.
Mwanamke alikuwa na miaka 28, mwanaume na miaka 37.
Mm.
Mwanamume alikuwa fully matured.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo aliamua kabisa naenda kuua. Alikuwa na focus sasa, naenda kuua, naenda kuua, naenda kuua.
Mm.
Alivyoua akasema na mimi najiua. Yaani message ilikuwa ni moja, alikaa nayo kabisa purposely. Lakini cheki kwa nini nakuwa hivi kitu?
Mm. Mm.
Huyu mwanamke labda yeye hakuwa tayari kuwa fit kabisa kuwa niwe mke.
Mm.
Understood sijui eh?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo akawa akayafanya, amesema kama mimi wewe ni mke wangu. Sasa upigia simu 42 haupokei.
Mm.
Ni nyingi sana.
Umeona communication hapo eh?
Yeah.
Lakini pia na kuongea na wewe unajibu vipi? Mama yake anasema walikuwa wanagombezana kwenye mawasiliano.
Mm.
Mm.
Je, vipi mawasiliano ndani walikuwa wanaishije? Au kuna mtu alikuwa na cheat? Usaliti ulikuwa namna gani?
Mm.
Yote haya ni kifurushi ambacho kinaonyesha
Kinarudi pale kwenye communication sasa.
Yeah.
nyuma pale communication.
Mm.
Communication.
Kwa kama ukiona mtu message ya asubuhi, brother Castro na dada zangu hapa, ya asubuhi kaijibu kesho, kaifungua kesho
Yeah.
Kuna shida.
mapema na ku withdraw in communication. Communication withdraw. Sitaki tuendelee na wewe.
Yeah.
Na kwa namna bora ya kufanya ni wewe kupiga mute.
Mm.
Msaidie.
Yeah, true.
Tulia.
Piga break na msaidie.
Yes.
Ni kweli.
Una